Ufugaji wa kuku ni mojawapo wa ukulima ambao umekumbatiwa na wengi hapa nchini Kenya. Kuna aina tofauti za kuku ambazo zinafugwa na wakulima hapa nchini. Ufugaji wa kuku ina manufaa yake na pia changamoto kadha wa kadha. Tunakutana naye Jafred Barasa ambaye ni mmoja wa wakulima wa kuku kwenye kata ya Malava East, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, mahali pajulikanapo kama Place M. Ana shamba lake ambalo ameliita Place M Little Farm. Jafred Barasa anatueleza jinsi ananunua vifaranga walio na siku moja na kuwafuga na kuwatunza hadi watakapofika wakati wa kuuzwa.
Huwa tunaleta vifaranga vya siku moja, one day old chicks, alafu tunaviraise kwa brooder. Baada ya mwezi moja tunavisafirisha sasa mpaka hapa, huwa zimemea mapawa. Sasa hapa juu inachukua kuku 450 na hapa chini kuku 300. So hii nyumba inahifadhi kuku total 700, 750 nyumba yote. Alafu huwa tunaipatia tu chakula ndani na maji, na zikifika miezi 3.5 huwa tunauza. Tunauzia wenyeji, demand iko high. Wakati watu wako na sherehe, wako na matanga, ama wenye wako na hoteli karibu wanakuja kununua.
Agnes Barasa ambaye ni mke wake Jafred Barasa wanashirikiana pamoja katika ufugaji wa kuku. Anatueleza jinsi wanawafuga kuku hao walio na siku moja hadi watakapofika wakati wa kuuzwa. Anatueleza jinsi anawapea kuku hawa chanjo na pia jinsi anavyowalisha na kuwatunza vyema.
Ni kiwango ya joto ama baridi ukiregulate kulingana na vile zinataka, unaweza raise faranga zako 100% bila kukuwa na kupoteza yoyote. So baada ya kutoa kwa brooder huwa naleta kwa hii nyumba. Sasa hii nyumba nimetengeneza hizi nini, kwa sababu unajua naturally kuku haipendi kuboeka. So wakati zinakuwa hapa, kuna zenye zinakuwa chini, kuna zenye zinapanda juu, kuna zenye zinaruka, yani zikuwe tu free. Lakini meanwhile saa hizi sijaleta zile improved kienyeji nikaziweka hapa. Saa hizi niko tuna free range, zinatembea nje.
Agnes Barasa anatueleza zaidi chakula anazozipea vifaranga zake.
Take care ya. So wakati nabadilisha from one month, nikibadilisha nikienda kwa grower smash, siwezi badilisha tu niamke one day na nasema leo wacha nibadilishe. No, ninaanza kumix hiyo chick mash na growers kiwango kidogo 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 mpaka vile itazoea, alafu ninaachilia, naanza kuzipea growers mash ya
Agnes anatueleza jinsi anauza kuku wake kwa nia ya nyama na sio mayai.
nyama. So ikifika 5 months, nikiona imefikisha ile weight yenye inaweza uza nipate kitu mzuri, huwa naanza kuuza kwa community. Mtu akisikia akiwa na matanga anakuja hapa. So ni mayai huwa sifikii huko, huwa nataka niuze tu kwa sababu market ya mayai pia ni chache.
Agnes anatueleza jinsi anabadilishia vifaranga zake mandhari pindi tu zinapokuwa.
Na punguza moto. Kesho yake naleta kufikia saa 3 na punguza hivyo mpaka vile itakaa bila ya sasa wanapika.
Polepole ndio mwendo. Agnes anawahimiza wakulima ambao wanawania kuanzisha ufugaji wa kuku kuanza polepole na kuanza kuwafuga kuku kidogo kidogo.
Napoteza wote, but ukianza kidogo kidogo, ukijifunza, for example kama 50, polepole hivyo uta grow, utafika hata 1000.
Kama mifugo zingine, kuku pia anashikwa na magonjwa kadha wa kadha. Usafi kwa ufugaji wa kuku ni jambo la maana na busara sana, maana inazuia kuku wako kupata magonjwa yanayoletwa na uchafu kwa nyumba ya kuku.
Bacteria huwa inakuwa sana, unapata kuku imeanza kutoa ile nini dropping za white, unapata iko kila mahali, unapata kuku kama ni kifaranga imeanza kufura tu, unapata imeanguka imekufa. So ni lazima uzingatie hiyo usafi every day. Ukiamuka lazima uoshe hizo Feeding troughs hizo, drinkers uoshe. Alafu jioni pia ukienda ukimalizana nao lazima uoshe hizo vitu, ureplace chakula uweke hapo ndani. Lakini ukiacha chafu inakuwa exposed kwa ugonjwa mingi sana. Yeah. Hasa sana ya usafi, kuna coccidiosis. Coccidiosis hiyo inaletwa na bakteria. Kuna hii Newcastle. Hii Newcastle pia inakuanga airborne. Hiyo sasa jirani akileta kuku ambaye amenunua sokoni na aiwachilie na ikutane na hii pia inaleta hiyo. Kuna hii fowl typhoid ya na fowl pox pia. Hizo zote ukivaccinate kuku zako hutapata hiyo shida ya kupoteza kuku wako kupitia kwa hiyo ugonjwa.
Agnes anasema kwamba chanjo kwa kuku ni lazima. Mkulima hapaswi kungoja kwanza kuku apatwe na ugonjwa ndio apewe chanjo.
Ugonjwa utapoteza hao kuku wote. Sasa huwa tunachanja kulingana na program. Nimekuambia the first 7 days inakuanga kumboro. Of course mareki inakuanga wameifanyia kwa hatchery huko. Hiyo unaletewa kama already ashafanya. So Newcastle inakuwa ya pili kwa mkulima. Sasa hiyo inakuwa at 14 days. Then at 1 month una introduce fowl typhoid, unachanja. Hiyo inakuwa kwa mapacha. Na fowl pox inakuwa kwa wingi. Ukishachanja hizo zote utakuwa na kesi kama hiyo. Kuna kumboro ya kwanza, kuna Newcastle ya pili, kuna fowl typhoid ya tatu, kuna fowl pox. Hii inakuanga kwa sababu ya coccidiosis, ile ya unapata kitu ni kama imegwama hapo kwa koo.
Kwako na.
Yeah, I think hiyo ni inaletwa na uchafu.
Kwa mkulima yoyote ambaye anawania kuanzisha ufugaji wa kuku, hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo unafaa kutilia maanani ili kuku wako waweze kukua vizuri na wewe kama mkulima uweze kupata manufaa tele. Ni makala ya ufugaji wa kuku iliyoandaliwa nami Nakhuva Zulekha.